Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Uhali gani mdau wangu wa Hot Chamber, natumai unaendelea vizuri kabisa, ila mimi bana sio mzima, isi afya yangu sio nzuri kihivyo, na ndio maana hamkunisikia kwa siku kadhaa hivi zilizopita, lakini ashukuriwe Mungu leo nimeweza kurudi tena, na sina budi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha sapoti yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Mimi ni yule yule Mary Joseph na leo ndani ya Hot Chamber tumekuletea story kuhusiana story kuntu kidogo kuhusiana na Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo. Najua leo wengi mtashangaa kwamba imekuwaje leo na kazungumziwa huyu Aunty Ezekiel na Mose Iyobo. Yaani inakuwaje wanazungumziwa hawa watu wakati tushazoea kuona issue za Diamond, Zari, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Tanasha na vitu vingine kama hivi, lakini leo bana nimekuletea kitu kipya. Ni hivi, kuna tetesi hivi inasemekana kwamba penzi la watu hawa liko matatani, yani inasadikika kwamba wameachana eti. Sasa bana, ukitaka kujua sababu za mambo hayo kutokea, basi kana mimi mwanzo mwisho ni kujuze kwa undani kabisa. Hope we all know kwamba Aunty Ezekiel ni mwigizaji wa Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Na tayari ameshafanya movie nyingi tu na anaipeperusha vyema tu bendera ya Tanzania kupitia kipaji chake cha uigizaji, unajua eh? Na movie yake ya mwisho ni ile short film aliyoitoa mwaka jana, ameigiza akiigiza pamoja na mtoto wake Koki. Filamu inayoenda kwa jina la Mama. Ameifanya vizuri kidogo akielezea maisha yani uhalisia wa maisha kama mama unatakiwa uishije na familia yako aliyoyapitia na baadhi maisha mengine aliyoyapitia katika malezi ya Koki labda, au ni vipi, changamoto nyingi tu unazotakiwa kupambana nazo mzazi, hasa unapokuwa na mtoto mdogo kama Koki. So ameigiza naye mtoto wake anayefahamika kwa jina la Koki. Na vile vile inafahamika kuwa Aunty Ezekiel yuko na mahusiano ya kimapenzi na Mose Iyobo, lakini pia wamefanikiwa kupata huyo mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Koki. Iyobo bana ni dancer wa Diamond Platnumz. Na kusema kweli wengi sana wameanza kumfahamu Iyobo kutokana na Aunty Ezekiel. Yaani hata mimi pia nimeanza kumfahamu Iyobo kutokana na Aunty Ezekiel, kwamba umaarufu wake umekuja baada ya kufahamika kuwa anatoka na Aunty Ezekiel. Na ndio maana kila siku huwa anasemaga ukiwa karibu na mtu maarufu bana, basi na wewe tegemea kuwa maarufu. Yaani tegemea kuonekana sana tu na kufahamika zaidi. Na hata Iyobo kwenye interview yake fulani hivi alishawahi kusema kwamba anafurahia sana uwepo wa Aunty kwenye maisha yake, kwani bila ya yeye wala asingefahamika kama anavyofahamika hivi sasa. Kwani Diamond ana madansa wengi sana tu, lakini hawafahamiki kama yeye anavyofahamika. Lakini pia alisema Aunty kambadilisha sana, yani kayabadilisha sana maisha yake. Yaani alivyo sasa hivi sio kama alivyokuwa awali kabla hajafahamiana na Aunty. Ni miaka 5 sasa inaelekea wawili hawa tangu waanze kuwa pamoja, na ni kapo ambayo pia huwa haipendi kihivyo kujianika sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media, yani huwa haipendi kujionyesha. Labda tu kuwe na sababu ya msingi ndio huwa wanaonekana mara wapo hivi, wapo pamoja, wamevaa sare, wako na mtoto wao, yani ni maisha fulani hivi ambao wamejiwekea wao, lakini sio skendo za ajabu ajabu. Lakini bana, kwa sasa inasemekana eti jini mkata kamba kashaanza kuharibu mambo, unajua eh? Kuna uvumi umesikika kwamba huenda wawili hao wameachana kwa sababu zao binafsi, kutokana na zile mbwembwe mbwembwe tena hazionekani na mambo kama hayo yani. Lakini kumbukwe pia kuna kipindi haya mambo yalishawahi kutokea tena kwenye hii kapo. Ni muda mrefu kidogo ilielezwa kwamba hii kapo iko matatizoni, na kuna hatihati za kuachana. Lakini pia ikumbuke kuwa hii kapo tangu awali ilikuwa na vipingamizi sana, hasa kwa mashabiki wa Aunty Ezekiel. Hawakufurahia kabisa yani Aunty atoke na mtu kama Iyobo, mcheza dance, mcheza show, haeleweki eleweki yani. Lakini hawakusikiliza, yani hawakusikiliza kabisa maneno ya watu na waliendelea kudumu hadi sasa hivi ndio tunasikia tena hizo skendo kama hizo za kuachana. But in reality yani wewe ukiamua kupenda mtu, ukiamua kuanza mahusiano na mtu, just go. Usigeuke nyuma wala kusikiliza maneno ya watu kwamba wanasema nini juu ya huyo mtu ule naye, wanasema nini, kitu gani wanakisema. La sivyo pendo lenu, yani penzi lenu litayumba kila wakati. Mapenzi huwa yanajengwa sana na uaminifu. Ukimpenda na kumwamini wewe inatosha, lakini ukiyasikiliza maneno ya nje na kuyaamini, basi unaweza kuachana na mtu ambaye alikuwa sahihi sana kwako. Yaani unaweza kufanya maamuzi magumu kwa mtu ambaye ni mtu wako sahihi.
Bila ya kufikiria mara mbili mara mbili, na huenda kupitia wewe angeacha yale mabovu yake yote, kozi anakuona una msimamo na unampenda. Umeona? So yani ndivyo ilivyokuwa, kama ilivyokuwa kwa Iyobo na Aunty Ezekiel. Kuna kipindi Iyobo alisema kabisa kwamba Aunty kambadilisha kwa vingi. So yani ndo maana hiyo mwigizaji mkongwe huyu wa Bongo Movie Aunty Ezekiel, amesemekana kuwa matatizoni na mpenzi wake Iyobo ambaye ni mcheza show dance wa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Aunty Ezekiel na Moses Iyobo wamezaa pamoja mtoto mmoja kama nilivyosema hapo awali, wa kike anaitwa Koki. Mwanzoni wakati wa mahusiano yao yanaanza, wapo wengi sana ambao waliponda na kudai kuwa Aunty Ezekiel hana hadhi ya kuwa na mtu kama Iyobo ambaye ni mcheza show, lakini wenyewe walipendana na walidhihirisha hilo kwamba wanapendana na wako pamoja. Aunty na Iyobo ni moja kati ya kapo ambayo yani hapa Bongo ni chache sana, ni kapo chache sana za mastaa ambazo hawana sana skendo mitandaoni au hawana kabisa kiki, lakini kuna mara chache chache ambazo Aunty alitumia mitandao ya kijamii kulalamika kuhusiana na uhusiano wake na Iyobo. Lakini kuna kipindi cha nyuma kidogo Aunty Ezekiel alitumia ukurasa wake wa Instagram kumlalamikia mwanamke ambaye alikuwa anajigonga gonga kwa Mose Iyobo, na alifunguka na kudai kuwa mwanamke huyo alikuwa anadhamiria kuharibu familia yake. So tangu hapo kumekuwa na tetesi tetesi kuwa penzi la Aunty na Iyobo limekuwa likilegalega, ingawa hakuna hata mmoja kati yao aliyethibitisha tuhuma hizo. Na kuna maneno pia aliandikaga Aunty ya haya yaliyopelekea watu wengi kudhani kuwa labda ni kweli penzi lake na baba watoto wake Moses Iyobo liko matatani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha iliyomuonesha akiwa na mawazo makali sana, halafu akaisindikiza kwa maneno yafuatayo. Akaandika hivi: sina kawaida ya kuweka maisha yangu kwenye mitandao ya kijamii, ila huku tunakoenda da wanaume. Halafu akamalizia hivyo, yani kuweka question mark. Maneno hayo ndio yalizidi kuzua tetesi kuwa labda penzi kati ya wawili hao limekufa au ni aje, lakini kumbe haikuwa hivyo. So tetesi ni nyingi sana ziliwahi kusikika kuhusiana na wawili hao, lakini huwa zinatokeaga tu kwenye mazingira ya kutatanisha, yani huwa zinatokomeaga tu, yani unakuta unasikia skendo fulani hivi Aunty na Iyobo wako hivi, sijui Aunty kamfumania hivi, sijui kafanya nini, lakini na kusema kuwa penzi limekufa, lakini unakuta wanaendelea, yani hata zile tetesi tetesi zinavyopoteaga, mimi nasemaga kwenye mazingira ya kutatanisha, yani hazieleweki zinadidimiaje, unaona watu wanaendelea na mahusiano yao. Ila leo ndo hivyo limekuja kusikika hili lingine kwamba huenda wawili hawa hawako pamoja kwa sasa. Sasa tuelewi kama ni kweli au la, lakini ifahamike kuwa inasemekana kuwa Aunty alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kabla ya kuwa na Iyobo, na Aunty pia aliwahi kuolewa na Jackie Pemba mwaka 2007 hivi inasemekana hivyo. Ana zamani bana, Aunty alikuwa na tabia sana ya kubadilisha wanaume, yani alikuwa yupo na wanaume wengi wengi tu, maana hata Hartman aliwahi kudate naye Silva, mara yupo kwa Joff, lakini kafika kwa Iyobo katulia tuli takriban miaka 5 inaelekea sasa hivi, unajua, lakini yani wako pamoja, hawajawahi kuyumba, japokuwa maneno yanatokea mengi, wamezaa mtoto mmoja, yani katulia na Moses. Sasa wewe mwenzangu, unahisi sababu ni nini? Yani unahisi sababu ni nini ya Aunty Ezekiel kutulia namna hii kwa Mose Iyobo mpaka hivi sasa? Na je, hizi tetesi za kuachana kwa Aunty na Moses Iyobo zinaweza zikawa ni za kweli au ni maneno tu ya watu au ni vipi? Nakupa uhuru wa kuachia komenti yako hapo kuhusiana na hii habari, maoni yako yani unayatoaje kuhusiana na hii habari ambayo nimekuletea leo. Lakini vile vile utagonga na like yako pia hapo. Usisahau kusubscribe pia channel yetu kwa update mbalimbali za ndani ya nchi na hata nje pia. Mimi hapa ni Mary Joseph kama nilivyojitambulisha hapo awali, basi nikutakie wakati mwema.
Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.